Okay, so kwenye hii video tutorial tutajifunza namna ya kufanya data migrations, kuhamisha data kutoka kwenye Microsoft Excel ziende kwenye relational database ya MySQL. Microsoft Excel ni flat file database while MySQL ni relational database. Kwa tunahamisha hizi data zipo kwenye Excel na zina shiti nyingi, shiti ya kwanza, ya pili, ya tatu, zipo shiti 13. Kila shiti ikitoka hapa kwenye Excel ikienda kwenye MySQL inabadilika kutoka shiti inaenda kuwa table, na kwenye MySQL kutakuwa na primary key na foreign key. Okay, good. So tutatumia application hii hapa ya Google Antigravity. Kwa tunatumia artificial intelligence pamoja na Google Antigravity, Python programming language pamoja na what MySQL database kutransfer data from Excel to MySQL. Ikiwa maana kwamba ukitumia Google Antigravity pamoja na Python programming huna mahitajio ya kuandika hizi programming. Hizi ni SQL statements. Zimetumika hizi SQL statements kwa ajili ya ku migrate sasa hizo data kwenda kwenye database ya MySQL. Okay? Na hili file la migrate ndio lililotumika ku migrate data from Excel to MySQL. Kama unavyoona kuna connection parameters hizi hapa. So kwenye hii video tutorial tutajifunza how to migrate data, data migration from Excel na shiti zake to relational database ambayo ni MySQL. Na hapo hapo tuta create primary key, foreign key, yani kutengeneza relationship na kubuild permanent system. Sababu una shift from flat file database to relational database, ikiwa na maana kwamba ukienda kwenye relational database una build permanent system. Okay, good. So requirements za kufanya kitu kama hiki, requirements utakuwa umefanya installation ya Google Antigravity hii software, okay? Na pia kwenye kompyuta yako umefanya installation ya Python. So njoo hapa kwenye Google then download Google Antigravity. So Google Antigravity tulifanya installation kwenye previous episode. So make sure umeingia kwenye hii website antigravity.google.com, then download Antigravity IDE for Windows. Kwenye previous video tutorial tulicheki. Then download Xampp Control Panel. So uta click hapa Xampp download. Okay? Nakuja kuclick hii hapa first link. Okay, so nitakuja kuchagua hii hapa current version. Okay? Hii hapa, okay, current version, then click to download. After then download Python engine, okay, runtime engine. So utakuja kwenye search engine utaandika Python, okay, Python download, then click. After then utakuja kuclick hii first link. Okay, then hapa utakuja kuchagua utakuja kuclick kwenye download. So position cursor kwenye download menu, position cursor, then choose download Python hii hapa, okay, Python. After downloading, fanya installation. Kuja katika kompyuta yako, njoo kwenye downloads directory, then double click to install Antigravity, double click to install Xampp Control Panel, double click to install Python programming language. Okay. After installation, verify Python kama imeshakuwa installed. Njoo hapa katika desktop start button. Okay, so hapa andika CMD. CMD is command prompt. Command prompt ikishafunguka kama hivi, then andika Python. Okay, then space, then hyphen hyphen version. Okay, then click enter. Now you can see Python version here. Okay, hakikisha hichi kitu kinaonekana. After doing so, hakikisha una data set hizi hapa ambazo zipo kwenye folder. Okay, so now close it and close your Antigravity. Njoo kwenye desktop, then create a new directory. Right click, choose new, select a new folder. Folder name is my project, for example. Okay, so kwenye my project weka hilo faili lako la Excel. Okay, so file la Excel ili hapa, so right click and copy, show more. Okay, now copy. Okay, so njoo kwenye our project, then paste your Excel file. Control V, of course, control V, hiyo hapo nime paste. Okay, after doing so, open Google Antigravity. So Njoo hapa katika desktop start button, andika anti, okay, anti. So open Antigravity IDE baada ya kufanya installation. Okay, after opening Antigravity IDE, njoo click on file, then folder, okay, open folder, then navigate our project. Here hapa ipo kwenye desktop. So on desktop chagua hii our project, then select folder, select folder, okay. So folder letu litapakiwa hapa, okay, hili hapa. Good. After doing so, njoo hapa sa mpe maelekezo kwa sababu faili tayari ni hili hapa, okay. Faili letu la Excel ni hili hapa la Excel tayari ipo. So now tuna migrate Excel to MySQL. So make sure ume create database kwenye MySQL. So njoo hapa katika desktop start button, write XAMPP, okay, za, okay. So open Xampp Control Panel and click it, Xampp Control Panel. Then after clicking, waja ku start services, start services, start Apache, start na MySQL. So hii unaweza kaiset permanent ikawa ina start yenyewe permanent. Make permanent hiyo, ukistart computer ina huna haja ku start start hivi kila muda, huna haja. So to do so, njoo hapa katika this PC, local disk C, then XAMPP, then navigate down hii XAMPP control, okay. So right click, then run as an administrator, then click yes. So hii hapa make sure hapa umeweka tiki. By default inakuwa ipo hivi, so by default inakuwa haijawekwa tiki. So make sure umeweka tiki na hapa umeweka tiki kwenye Apache and MySQL, then open config, then make sure umeweka tiki Apache and MySQL, then una click save. Kuanzia hapo hata ukirestart computer huna haja ya kustart hizi services. Okay, good. Lakini kwa kuanzia una start my PHP, start XAMPP and MySQL. Yani ukifungua Xampp Control Panel, for example hapa, ukifungua utakuja ku start Apache na ku start MySQL. Then hapa hapo utakuja kubonyeza hii hapa imeandikwa admin kwa ajili ya kufungua phpMyAdmin. Okay, so now hapa create a new database kama hii tuliotengeneza hapa. So unaona zile sheets zote zimekuja huko, eh. So hapa tunatengeneza new database. Our database is inventory. So tunaandika hapa database is our sales. Our database is sales, okay. So now after doing so, click create. Good. Then open Google Antigravity ambayo ni hii, na project yetu hii anaiona direct ni faili letu ni hili la Excel, faili la Excel, okay. So hapa nakuja kuandika prompt hapa na make sure hapa umesha log in. Sina haja kueleza sana, tulishafundisha hivi kwenye previous episode how to install Antigravity na kuhakikisha umekuwa authenticated, okay. So now hapa tunaandika prompt. Prompt ni maelekezo ambayo unampa artificial intelligence, okay. Okay, so prompt yenyewe ni hii. Sasa kwanza kabisa database MySQL connection parameters, lazima umpe parameters ili awe yeye aende kuconnect. Our user is root by default. Database, our database is sales, okay, and password, default MySQL no password, host is localhost. And now this is a prompt. Task: migrate Excel records to database MySQL. Employee sheet is mother, other sheets are child. Okay, so hii ina maana gani? So acha tukuje kwenye desktop, what my project open hii hapa ni kuonyesha kitu kimoja. Then anasema kwamba tumesema kwamba employee sheet is mother, kuna employee ID. For example, this is a loan repayment, employee kwa loan repayment, repayment ya loan on January, kuna employee ID inaonyesha repayment ya employee huyu, okay. Repayment ya February kuna employee ID inaonyesha repayment, then March employee ID. So January, February, March to December, hizi employee ID ni foreign key, lakini kwenye employees hii ni primary key. So huku kunafanya reference tu. Okay, good. Inategemea na data structure zako. Okay, mimi ndo maelekezo nilompa mimi hayo. So employee sheet is mother, other sheets are child. Create primary key and foreign key, and employee ID is primary key in employee. Sheets are January to December repayment. Okay, so now copy here for prompt Wewe jinsi ulivyo na data zako. Then hapa unakuja kupaste kwenye sehemu ya kuandika prompt, paste hii hapa. After then click enter. Okay, so close hii hapa, close ili aweze isiwe kwenye read only, kwa sababu tutakuwa nimeifungua mimi. So let's check hapa, atatengeneza plan of action. Plan of action wewe unafanya nini? Import this library, open py Excel. Okay, ana import pandas, ana import os. Okay, then hapa unakuja ku ask submit, ana ask something hapa. Okay, allow to run this command. Yes, run this command. Submit, click on submit. Okay, so click on submit, accept changes, yes. Okay, hapa anaendelea, anafanya kazi. Okay, good. Anakuja kuask, anaweza kaulizia hapa, yes, submit. Okay, anataka ku execute Python script, na hapa just accept changes. Okay, yes, submit. Then na hapa, okay, accept changes, yes, accept changes. Okay, yes, submit, yes, submit. Okay, so hapa ni ku just ku accept, ku accept, ku accept, accept. Okay, accept, accept again, submit. Okay, so kipindi nafanya hivi, unakuja kwenye database, una refresh, ya refresh database. Okay, our database ambayo ni our database is sales, bado hajatengeneza table. Okay, and now submit. Na bado ana install dependencies za Python, eh? Yes, install dependencies za Python hapa. Ili ifanye hii kazi lazima install Python, eh. Lazima install Python. Submit, submit again. Now good. Kutengeneza implementation plan. Accept all. Okay, accept all. Accept all. Implementation plan hii hapa atafanya nini na nini. Okay, kama unavyoona hizi implementation plan. Ukisoma hiyo utaona kwamba database name up to date, data normalization, implementation plan. Implementation plan for migrating Excel records to the sales database, creating and so on and so on and so on. Maelezo mengi haya, okay. So hapa anachokuwa kufanya kumwambia continue, okay, continue, aendelee na hii kazi. Au unaweza kubonyeza hapa proceed, ambapo ni hii hapa proceed, au unaandika hapa continue, continue. Unaweza kaandika hapa continue, okay, au unabonyeza proceed. Proceed na continue the same. Kwa ataendelea, yani hii implementation plan amekupa uisome kwamba nitafanya hizo kazi hapo, okay, then submit, accept all. So ametengeneza migrate.py file ya Python, submit, ambayo hii ime just ku create some queries, ama create tables, ametengeneza table inaitwa employees, ametengeneza columns, ameweka data size, ameweka data type, kuna data type ya variable character, varchar, variable decimal, okay. Ame create table ya repayments, kwa hiyo, okay, ame create table ya repayment summary kutokana na zile data zilivyo, okay. Amefanya aggregation, okay. Hizi hapa ametengeneza relationship, amejoin table. Umeona ameandika kodi nyingi sana, kodi za Python hizi. Amesemaje? Anasema kwamba amekuwa successful data migration from Excel to MySQL. The migration plan ilikuwa ni hii, na hii ilikuwa ni kwa ajili ya kuinspect Excel implementation plan, okay. Na hii Excel to MySQL database migration plan, hili ni file la migrate, okay. Na hii hapa ni command ilizokuwa nazi execute. So now check database, refresh your database.
Now unakuja kuona data ni hizi. We have employees na repayments. Okay, so now employees, nikiclick on employees, employees yao kwa kwanza ni employee ID 001, full name is Hassan Sanga, department is HR, gender is male. So now niki open our Excel, good. So kwenye employees, employee 001 Hassan Sanga, HR main. Okay, so na hizi ni repayments January, February, sheet 3 is March, mwezi wa 4 April, sheet 5 is May, June. Sasa hizi sheet ameziunga zimekuwa table moja, afu uone alichokifanya. Okay, so kuja hapa katika yes, sales, nikija hapa katika repayment, okay, loan installments, amefanya kitu kimoja kwa namna hii, imeenda naye. How many records zipo 1600, kwamba huyu employee 001 anaweza akafanya repayment month ya January, unaenda kumkuta tena February kwa ajili ya amefanya database normalization. Okay. Hapa hakuna normalization as well, no database normalization, kuna data redundancy. Ndio maana kuna sheet 13, kila sheet ina mwezi wake, inaonyesha installment za mtu huyo huyo mmoja, data redundancy. Hapa amefanya normalization, zote zimewekwa kwenye table moja, lakini amefanya normalization. Then we have another table is repayment summary. Repayment summary ambayo ndo ipo wapi? So just check repayment summary ipo huku mwisho. Yes, this one. Hii repayment summary inaonyesha loan amount, department. Hizi taarifa nilizielezea kwenye tutorial moja hivi. Okay? Kuna AI ilifanya hivi ambayo ni cloud artificial intelligence hapa hapa kwenye Excel. Kwa nikija hapa naziona ambazo ni hizi. Repayment loan amount January, February, March, okay? January, February, March, hizi repayments ndio hizi zipo kwenye MySQL database. Now let's check what database design. Okay, so now click on our database cells, click in kwenye more option, choose designer menu. Now unaweza kuona kwamba kuna table hii hapa ya employees, kuna table hii hapa ya repayments. Now you can see one to many relationship. Kwa nini employee mmoja na repayment zaidi ya moja? Anaweza kama repay Januari, Februari, March. Kwenye Excel hizo repayments zilikuwa ni sheets, huku kwenye MySQL hizo repayments zimeenda one to many, zimeenda kwenye table moja kwa ajili ya kufanya normalization, kwa normalize database. Okay, good. So now you can create your system kwa kutumia frameworks, web frameworks kama vile Laravel au Python ya Django au Flask. System imekamilika. Okay, good. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya data migration kirahisi kabisa. Rekodi zote zikatoka kwenye Excel zikaenda kwenye MySQL, huko huko kaenda kutengeneza system kabisa ambayo ni information system ambayo ina web interface na ina database nyuma yake. Lakini database imeoriginate wapi? Kwenye hii hapa Excel. Cha msingi cha kuzingatia, hakikisha data zako zina structure nzuri, yani isiyo kuna magepugepu humu, yani ovyo ovyo zimeingizwa data. Of course data chafu zinakuwa zipendezi. Na data zangu mimi zimekaa data safi zimenyoka. Okay? Good.